Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza Jumatano tukiwa tunazungumza kuhusu Roho Mtakatifu, na somo letu kubwa ambalo natubeba katika semina yetu ni nafasi na matokeo ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Je, wewe ni kanisa? Haleluya. Tumeanza Jumatano tukiwa tunazungumza nafasi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo tukaanza kuona tafsiri ya Roho Mtakatifu. Amen. Tuliona tafsiri ya kwanza ya Roho Mtakatifu kama mwenye nguvu zote. Haleluya. Tukaendelea tukaona Roho Mtakatifu kama pnema. Haleluya. Tukaona Roho Mtakatifu kama rua. Haleluya. Na tumeendelea kupata baraka za Roho Mtakatifu, na leo tunaendelea, maana kesho tunaanza ukurasa mwingine. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Nikushukuru wewe na niseme Roho Mtakatifu aendelee kukuhudumia wewe ambaye tumehudhuria pamoja kuanzia Jumatano mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Niseme pia Mungu akubariki sana Apostle kwa kuhudhuria pamoja nasi tokea Jumatano mpaka sasa. Mungu akubariki sana. Nitaomba usimame upunge mkono kwa ajili ya watoto wa Mungu. Chaka. Pia Pastor Akson kutoka Nairobi ametoa salamu zake, ameniambia niwasalimie. Atafika kesho na ndege ya saa 3 asubuhi, ndio atakuwepo hapa Dar es Salaam. Kwa saa 3 asubuhi tutampokea. Mungu akubariki sana. Hebu shangilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia pa nafasi tena ya Roho Mtakatifu. Hizo zilikuwa tu salamu ambazo ilibidi tuzitoe. Nikisahau pia watumishi wa Mungu praise team, nitakuwa nimekosea sana. Wanangu nawapenda sana, Mungu awabariki kwa kuwepo pamoja nasi wiki nzima. Mmekuwa mkituingiza kwa viwango vizuri sana, na wiki hii tunaanza kesho, najua Mungu atawatumia sana. Mungu awabariki sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulianza kuzungumza nafasi ya Roho Mtakatifu. Tukasema Roho Mtakatifu anapokuwa amepata nafasi, unageuzwa kuwa mtu mwingine. Tukaangalia katika kitabu cha Samuel, Sauli alipokutana na Samuel, Samuel alimwambia Sauli, utakapofika Gibea, sehemu palikopo ngome ya Wafilisti, utakutana na manabii wametoka juu, na wewe yule Roho wa Bwana atakujilia, utageuzwa kuwa mtu mwingine, nawe utatabiri pamoja na manabii. Watu watatunga methali kwa ajili yako na kusema, je, Sauli naye ni miongoni mwa manabii? Tukaona baada ya Roho Mtakatifu kupata nafasi ndani ya Sauli, aligeuzwa kuwa mtu mwingine. Roho Mtakatifu ni pale tu alipomwingia Sauli, methali ikatungwa. Pakatokea watu waliomjua, waliomfahamu Sauli, wakasema, je, huyu sio mtoto wa Kishi? Naye anaweza kutabiri? Naye ni miongoni mwao?
Ilibidi methali itungwe kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa amepata nafasi ndani ya Sauli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa amepata nafasi ndani yako, lazima patokee watu watakaotunga methali kwa ajili yako. Kwa unahitaji changes sehemu yoyote, lazima Roho awe amepata nafasi ili wewe uweze kupata mabadiliko. Hakuna kitu kilichomgeuza Sauli kuwa mtu mwingine. Ni pale Roho alipopata nafasi ndipo Sauli aligeuzwa kuwa mtu mwingine. Unahitaji kuwa na mabadiliko eneo lolote, Roho Mtakatifu anahitajika kupata nafasi ndani yako ili wewe uweze kuwa mtu mwingine. Haleluya. Ni kwamba Roho Mtakatifu anahusika maeneo yote, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye familia, kazini, kwenye mahusiano. Kwamba Roho Mtakatifu anahusika maeneo yote. Kuna kitu aposto aliongea kwamba watu wengi wanataka wamsikilize Roho Mtakatifu kwa kona moja peke yake. Haleluya. Ukitaka kumsikiliza Roho Mtakatifu kwa kona moja, aposto akasema utafeli. Yes, ni kweli. Watu wengi wanataka wamsikilize Roho Mtakatifu wakati wa maombi tu. Kwa mambo mengine hawataki kumsikiliza Roho Mtakatifu, na imekuwa sababu yao ya kufeli. Ukishakuwa na elimu na kufahamu kwamba Roho Mtakatifu anahusika mahali pote, ndio siku maisha yako yatakuwa na mabadiliko, ndio siku kila kitu chote utakachokifanya kitaonekana vyema. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hata wanafunzi hawakuruhusiwa kufanya chochote bila kupata msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni hivi. Roho Mtakatifu anapokuwa amekosa nafasi ndani yako, wewe unakuwa na picha kama ya mtu ambaye ameenda kufanya kazi bila kuwa na mkataba, bila kuajiriwa. Hebu tuulizane, mtu anaenda kufanya kazi, hajaajiriwa, hana mkataba, hajaalikwa kufanya kazi, mwisho wa mwezi huyu mtu huwa anapokea nini? Hawezi kupata chochote, maana hana mwajiri, hana boss. Na maisha ya watoto wa Mungu tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yetu ni picha pia ya mkataba, ni picha ya ajira. Maana wanafunzi waliambiwa msifanye chochote bila huyo Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi kushuka. Atakaposhuka ndipo mtafanya chochote. Sasa watu wengi wako hivi, huwa wanatangulia mbele. Baada ya kutangulia mbele ndo wanamwalika Roho Mtakatifu. Kwa kila jambo unalolifanya, mtafute kwanza Roho Mtakatifu. Umsikilize Roho Mtakatifu. Hata ukitaka ingia kwenye mahusiano, sikiliza Roho Mtakatifu. Ukitaka fanya biashara, sikiliza Roho Mtakatifu. Hata katika kuongea kwetu, tumsikilize Roho Mtakatifu. Ukiona unachotaka kiongea, Roho Mtakatifu amekuzuia, achana na hicho kitu, na ukiongea utaharibu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa hiyo tunaona pia wanafunzi baada ya kupokea Roho Mtakatifu ndipo waliingizwa kwenye ministry, ndipo waliingizwa kazini. Hawakuanza kufanya huduma kabla Roho Mtakatifu hajashuka. Ilibidi Roho ashuke ndo waingie kwenye huduma. Kwa hiyo chochote unachohitaji kukifanya, Roho Mtakatifu unatakiwa kumsikiliza kwanza. Ukisikiliza Roho Mtakatifu, maisha yako yote yatachange. Katika Biblia watu wote waliosikiliza Roho Mtakatifu hawakufeli, bali watu walioenenda bila kusikiliza Roho Mtakatifu walifeli. Hivi unajua hata Ana kurudi hekaluni ni Roho Mtakatifu aliyemzungumzia. Sikia, tulipata tafsiri kwamba Roho Mtakatifu ni mtu wa kiroho.
Haleluya. Ni yule mtu anayeamua rohoni. Na maisha ya watoto wa Mungu hayaanzii mwilini, yanaanzia rohoni. Kwa sababu maisha ya Wakristo yanaanzia rohoni, tunahitaji kusikiliza Roho Mtakatifu ili maisha yetu yaje kupata picha katika mwili na haleluya. Na hapo ndiko tunafeli sana, maana tunafanya Roho Mtakatifu wa mwisho. Siku tutafanya Roho Mtakatifu wa kwanza, ndio siku tutaanza kupenya na kusonga mbele. Hebu tumshangilie Bwana. Hiyo ilikuwa ni faida kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo bado tunaendelea kuangalia Roho Mtakatifu kwa tafsiri omnipresence. Tunaposema Roho Mtakatifu kwa tafsiri ya omnipresence, ina maana yake nini? Roho Mtakatifu yuko mahali pote. Roho Mtakatifu yuko mahali pote. Kuliheshimu neno la Bwana, wote utasimama. Tachukua Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mstari wa kwanza hadi wa 4. Tutasoma, nasemaje?
Tusoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwepo wote mahali pamoja.
Ndio.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen.
Amen. Tutakaa. Ilipofika siku ya Pentecost, ukaja upepo si upepo, uvumi si, haleluya. Lakini kwenye mstari wa 4 anasema na wote Roho Mtakatifu alipopata nafasi ndani yao akawajalia kuanza kunena kwa lugha tofauti. Haleluya. Wakaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo tunaona Roho alipoingia akawajalia, wakaanza kunena kwa lugha. Na huyu Roho ndiye waliyemsubiria. Na aliposhuka, jambo la kwanza alilofanya hapa, aliwajalia. Ina maana aliwawezesha. Ni kwamba akaanza kuwaongoza jinsi ya kunena. Angalia Wagalatia yeye anavyosema, yeye aongozwaye kwa Roho asipozimia moyo atalipwa milele. Ni kwamba Roho Mtakatifu anapopata nafasi ya kukuongoza wewe, usipojitenga na huyu Roho, maana unaposema asipozimia, na maana mtu ambaye amezimia ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye ametenganishwa tayari. Usipotenganishwa, usipomwacha Roho, malipo yako yako milele hayatapotea kamwe. Lakini tunaangalia huyu Roho Mtakatifu kwa tafsiri ya omnipresence ni kwamba yuko mahali pote. Amen. Tukichukua Zaburi, tutachukua Zaburi 139, Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 8.
Zaburi 139 mstari wa 7 mpaka 8 anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako?
Anasemaje? Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Niende wapi niukimbie uso wako?
Niende wapi ni ukimbie uso wako?
Kama ningepanda mbinguni wewe uko.
Kama ningepanda mbinguni wewe upo.
Ningefanya kuzimu kitanda changu wewe uko.
Ningefanya kuzimu kitanda changu wewe upo.
Amen.
Amen. Haleluya. Huyu ni mtunga Zaburi anasema, niende wapi haja hata nijiepushe na uso wako?
Niende wapi hata nijiepushe na Roho wako? Ningepanda mbinguni, wewe upo. Ningeenda kuzimu, wewe upo. Hata ningeenda milimani, wewe upo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Roho Mtakatifu yuko mahali pote. Roho Mtakatifu hayupo kanisani tu. Roho Mtakatifu hata nyumbani kwako yupo. Inategemea sasa kama wewe utampa nafasi. Hata kama umemnyima Roho Mtakatifu nafasi, bado hata pale ulipo Roho Mtakatifu anakuona. Ni kwamba Roho Mtakatifu kitu kimoja, hamlazimishi mtu kumpokea. Ni wewe tu unapoufungua moyo wako, unapomupa Roho Mtakatifu nafasi, ndipo anaingia ndani yako. Ni kwamba Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu hayuko mbali nasi, yupo karibu nasi popote tunakoenda, popote tunakopita, chochote tunachokifanya, yule Roho yupo karibu nasi, yuko pamoja nasi, yupo tu karibu. Sasa ni pale tutakapofungua mioyo yetu kumpa nafasi, Roho ataingia ndani yetu na kuanza kufanya mambo makubwa, na mambo yataanza umbika ndani yetu kwa sababu atakuwa amepata nafasi. Lakini Roho Mtakatifu hayupo kanisani tu, hata nyumbani kwako Roho Mtakatifu yupo. Hata ukiwa unaendesha gari, Roho Mtakatifu yupo. Hata ukiwa kwenye daladala, Roho Mtakatifu yupo. Hakuna mtu amewahi kusikia Roho Mtakatifu, sauti ya Mungu inaongea naye akiwa kwenye daladala, akiwa safarini. Hujawahi kuwa upo safarini ukajikuta kuna kitu Roho Mtakatifu anakuzungumzia. Hujawahi jikuta upo kazini ukajikuta kuna assignment Roho Mtakatifu anakupa. Haleluya! Ni kwamba Roho Mtakatifu yuko mahali pote. Kwa ni sisi tu kumpa nafasi. Unajua hata ukiwa safarini, Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Kwenye semina iliyopita Apostle alitoa ushuhuda mmoja hapa. Kuna siku alikuwa yupo stendi, anaenda wapi? Dodoma. Haleluya. Lakini ameshalipa tiketi ya basi, anataka ingia kwenye basi, ameshaingia, akasikia Roho Mtakatifu anamwambia shuka. Akaanza kufikiria nauli, je, itarudishwa? Alipojaribu kuomba wakamwambia haiwezi kurudi. Akaacha hiyo nauli, akaingia wapi? Kwenye basi ya Shabibi. Haleluya. Alikakatisha tiketi akaondoka mpaka Dodoma. Baada ya siku mbili anakatisha tena tiketi nyingine, anaenda wapi? Arusha. Akatokea dada mmoja akamwambia, wewe kaka, wewe ni mtumishi wa Mungu, ile basi uloshuka ndani limetubakiza njiani siku mbili. Haleluya. Kwa hiyo tunaona alimpa Roho Mtakatifu nafasi, akaweza kumsikia Roho Mtakatifu, na alipomsikiliza Roho Mtakatifu akamfanya ashuke. Ni kwamba asingeshuka na angepata vikwazo njiani. Kwa hiyo hakuwepo mwenyewe kwenye hilo basi, walikuwepo wengi, lakini yeye aliposikiliza Roho Mtakatifu alipata nafasi ya kufika Dodoma kwa wakati unaofaa. Wale ambao hawakusikiliza Roho Mtakatifu walicheleweshwa njiani. Kwa hiyo tunaona watu wengi wamecheleweshwa katika maisha yao kwa sababu hawamsikilizi Roho Mtakatifu. Siku utakapoanza kumsikiliza Roho Mtakatifu, ndio siku maisha yako hautachelewa tena. Kwa hiyo tunaitakiwa kumsikiliza nini? Roho Mtakatifu. Unajua unaweza kuwa hata una drive, unaendesha gari, unasikia Roho Mtakatifu anakuambia endesha taratibu, punguza mwendo. Ukiendelea kuna hatari iko mbele. Ukiendelea hapa hakuna mtu amewahi kuwa yupo kwenye gari anaendesha ukasikia ghafla kuna sauti ndani yako, punguza mwendo. Hakuna. Haleluya. Kwamba Roho Mtakatifu yuko mahali. Na kwa nini Roho Mtakatifu yuko mahali pote?
Ni ili wale watakaofungua moyo wao na kumupa nafasi aweze kuwasaidia. Ni kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu. Unajua Roho Mtakatifu anapopata nafasi siku zote anatangulia, na Roho anapotangulia, kama mbele kuna hatari, anaanza kuiondoa hiyo hatari. Wewe ukija kufika, hatari imeondoka. Kuna hatari nyingine zimeingia kwenye maisha yetu sababu hatujamfungulia moyo wetu, hatujampa Roho Mtakatifu nafasi. Ukimpa Roho Mtakatifu nafasi, hatari hautapata. Kuna watu wametapeliwa kwa sababu hawakumsikiliza Roho Mtakatifu. Kuna mtu hapa alitaka kutoa pesa, lakini akabishana na Roho wa Bwana ndani. Roho Mtakatifu, usikitoa hizi pesa, kupokea hizi pesa itakuwa ni shida. Alafu na akatoa. Mimi huyu hawezi kunizingua huyu, tamdai pesa zangu. Subiri, toa. Baada ya kutoa utaanza nungunika. Roho Mtakatifu yuko mahali pote, kila dakika, kila saa, kila muda Roho Mtakatifu yupo. Unajua nilikwambia hivi, semina ya Roho Mtakatifu haiendeshi kama semina za siku zote. Semina ya Roho Mtakatifu pia tunapokuwa tunafundisha, Roho Mtakatifu mwenyewe anatufundisha tuongee nini. Hawezi kuhubiri kwa ujuzi unaotumia, hapana. Kuna muda unanyamaza kimya, Roho aongee kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona mtunga Zaburi anasema, niende wapi hata nijiepushe na uso wako? Niende wapi hata nijiepushe na Roho wako? Hata miisho wa dunia Roho wako yupo. Nikienda mbinguni Roho wako yupo. Hata kuzimu, kumbe hata wale wanaoendaga kuzimu Roho wa Bwana yupo, anawachunguza huko. Hata wale wanaenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kumloga ndugu yako, kwenda kufanya matambiko, Roho yupo, anawatazama tu. Hivi kuna mtu anaelewa? Haleluya. Anasema hivi, niende wapi nijiepushe na Roho wako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni wewe upo. Kama ningeshuka kuzimu upo. Ningeenda milimani upo. Ningeenda chini ya uvungu wa kitanda changu wewe upo. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba hata chochote unachokifanya, ubaya wowote unaofanya, maneno yoyote unayoongea, tabia yoyote unayoionyesha, Roho Mtakatifu yupo anakutazama. Usifikirie kuna mambo yoyote, kuna ubaya unaofanya, watu wanaweza wasikuone, lakini Roho anakuona. Unaweza ukafanya kitu kwa kujificha, ukazani kwamba huonekani, lakini kumbuka jicho la Bwana linaona mahali pote, na jicho la Bwana ni Roho wa Bwana anayekutazama. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, usizani kwamba kuna mahali unaweza kuenda. Unajua hata ukitembea gizani, hata ukisubiri uende kuyafanya mambo yako usiku gizani, Roho bado anaona. Biblia inasema yeye ni nuru, hata katika giza anakumulika, anakutazama. Hakuna popote utakakoenda, hakuna chochote utakachofanya ukizani kwamba Roho Mtakatifu hakuona. Ndio maana Yesu akawaambia yule Roho Mtakatifu atawakumbusha. Tusome Yohana 14. Atawakumbusha. Kwa nini Roho Mtakatifu awakumbushe? Ili msiweze kuangamia. Hata kama ulifanya jambo, umeifanya dhambi fulani, Roho atakukumbusha. Amen. Atafanya nini? Mungu akusaidie sana, Roho wake apate nafasi kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Atatukumbusha. Yohana 14:26.
Yohana 14:26, neno la Mungu linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Linasemaje? Amen.
Amen.
Ni kwamba hata kama Utasahau yote ambayo neno la Mungu linasema, Roho Mtakatifu atakukumbusha. Ni hivi, Biblia inasemaje? Ungameni dhambi, njoni tuhojiane. Hata dhambi zenu zikiwa nyekundu kama damu, nitazigeuza nyeupe kama theluji. Sasa hata kama yale maovu umeyasahau, maana maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Bwana, yule Roho Mtakatifu atakukumbusha dhambi uliyokuwa umeisahau, ili uungame hiyo dhambi, na utakapoomba maombi yako yapate majibu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hata kama kuna kitu ulitakiwa kukifanya umekisahau, Roho ndiye anayekumbusha, sio akili inayokukumbusha, ni Roho Mtakatifu anayekumbusha. Atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ni kwamba Yesu kipindi yuko pamoja na wanafunzi wake, kuna mafundisho aliyowapa wanafunzi wake, kuna usia aliyowapa wanafunzi wake, kuna vile alivyoelekeza wanafunzi wake, kuna mienendo aliyowafundisha wanafunzi wake, kuna tabia alizoziacha kwa wanafunzi wake. Lakini yule msaidizi atakaposhuka, yule Roho atakaposhuka, atahusika kuwakumbusha. Kwa hiyo kitu kimoja anachokiona, hata kama wewe ulikuwa ni mbarikiwa, umejisahau kwamba wewe ni mbarikiwa, anayeweza kukukumbusha kama wewe ni mbarikiwa ni Roho Mtakatifu. Kuna watu wameitwa, kuna mtu anaweza kuwa yuko hapa, lakini yeye ndiye kiongozi wa familia yake. Yeye ndiye muombaji wa familia yake. Unajua unaweza kuwa uko hapa, watu wakakudharau wakakuona ni wa kawaida, lakini wakati Mungu anakuumba, wakati unazaliwa, ulizaliwa na kibali, ukiomba tu kwa ajili ya familia, watu wanakombolewa, watu wanapona. Haleluya. Lakini unajikuta umejisahau, hujui wewe ni mtu gani. Anayeweza kukukumbusha ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu atawakumbusha. Je, wewe umekubali kukumbushwa na Roho Mtakatifu? Kuna watu wametoa nadhiri mbele za Bwana. Unajua kwa nini watu wameshindwa kutimiza nadhiri mbele za Bwana? Hawana Roho Mtakatifu. Hata kama unanena kwa lugha, inaweza kuwa ni lugha ya kawaida. Mimi huwezi kunena kwa lugha na haumsikilizi Roho Mtakatifu. Unajua kuna watu tunafikiria wananena kwa lugha, kumbe wanakumbuka mateso wanayoyapitia. It's true. Huwezi kunena kwa lugha alafu uwe na makando kando, hapana. Tukiona unalia una makando kando, kinachokuliza ni mateso na shida unazozipitia. Roho aliposhuka aliwawezesha kunena kwa lugha. Sasa anayenena kwa lugha lazima awe ameongozwa na Roho Mtakatifu. Roho hatuongozi katika uovu, katika upotovu. Roho anatuongoza katika kweli. Huwezi kunena kwa lugha ukiwa una chuki na rafiki na ndugu na jirani. Roho atakutenge. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima Roho akitangulia utabadilika, utakuwa mtu mwingine. Ndio maana makanisani tusishangae watu unajua kitakachotuonesha kama unanena kwa lugha ni matendo yako, tabia zako. Hata kama ukituficha hapa unaonyesha tabia njema, unacheka, unasema how are you? Unajua kuna zile sauti zinamuonyesha mtu ni mtakatifu, lakini huko njiani una njia nyingine, Roho bado anakuskani. Maana yuko mahali pote, hakuna sehemu ambako Roho hayupo. Roho yuko mahali pote. Kwa mtoto wa Mungu unayenisikiliza leo, oh haleluya, elewa kwamba Roho yuko mahali pote. Mahali pote yupo, hata kazini yupo, popote yupo. Kwa unafikiria kila mtu anaelea tukiwa tunahubiri ni kwamba ameguswa na neno? Kila mtu anayetulia na kuona serious ni kwamba anasikia unachokiongea. Kuna mwingine tukiwa hapa ukiwa unahubiri anakuona hivi, nakumbuka ya, nimekosea, nimeacha sijaweka mambo pale. Kwa unamkuta ameconcentrate, kumbe hakusikii. Kwa kuna mtu mwingine ananena kwa lugha, Kwa sababu amesikia wa karibu yake amenena. Kuna mtu mwingine ananena kwa lugha ameiga tu. Fulani sana anaga kwa lugha hii na anaanza tu hii. Wakristo ni wanaigiza sana. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu hatuna muda wa kuigiza. Tukiwa na Roho Mtakatifu mambo yetu yatakuwa ni kweli. Tukiwa na Roho Mtakatifu, Roho akipata nafasi ndani yetu hatuna maigizo. Kwani mnafikiria wote wanaojazwaga hapa wamejazwa? Ingia rohoni utaona. Kuna wengine wanaingia ili mchungaji aseme, mwanangu na ameanza kujazwa vizuri, haleluya. Kumbe bado hapana. Roho akipata nafasi tutajazwa katika Roho, hatutajazwa kwa maigizo. Mambo yetu yatakuwa ni kweli. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Unajua Roho anapopata nafasi ndani yako utajikuta tumepondeka. Utajikuta tunabadilika. Unajua Roho akipata nafasi ndani yako anaanzaga kubadilisha hata muonekano wako. Sikia, ushagawahi kumuona mtu ambaye amepiga goti ameomba muda kuanzia dakika 10 tu, sura yake inakuwa kama mwanzo? Mtu ambaye amepata nafasi ameflow kwenye maombi dakika 10, 15, 20, akitoka akimaliza tu, kwanza mwenye kurudi kwenye hali ya kawaida huwa anajilazimisha. Utamkuta unamwona mtu anajazwa, ukimshtua kidogo macho makavu, sura kavu. Wewe acha kutudanganya wewe. Hata kama ukitudanganya, kumbuka Roho Mtakatifu anakuona. Ndio maana kanisa wasiporuhusu Roho Mtakatifu wa ukweli kupita ndani yao, utakuta kanisa lina maono mengi na mengine sio ya ukweli. Na hakuna kitu kinaharibu kanisa kama maono. Haleluya. Kuna mtu mwingine anasikia kwa fulani, anasikia kwa fulani, baadaye kwa sababu ya mazoea anakuja, nilionyeshwa, nina maono. Wewe ulisikia, nyamanza kimya. Acha kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Maandiko anasema naye kufuru Roho Mtakatifu hata samehewa. Unachokisema ni Roho wa Bwana, ni tamaa zako. Tusimhuzunishe Roho Mtakatifu, tumwache Roho kufanya kazi. Tukimhuzunisha Roho Mtakatifu tutakuwa wakina nani? Nani atakaye kusamehe? Ukimhuzunisha Roho Mtakatifu, mchungaji atakuambia msamaha, baba yako atakuambia msamaha. Kusema Bwana amesema na hajasema. Soma kitabu cha Ezekiel vizuri utasikia. Wale manabii wote waliosema katika Israeli upanga na njaa havitaingia. Biblia imewashuhudiaje? Hawatasamehewa. Wamesema Bwana amesema na hajasema. Hawatasamehewa, hata wale wanaowasikiliza watatupwa motoni. Hakuna msamaha juu yao. Sasa wewe unajiruhusuje kusema Bwana amesema na hajasema? Unamkufuru Roho Mtakatifu. Bwana amekuonyesha. Umeshamuona Bwana? Uliona nini? Haleluya. Kuna ishara gani uliyoiona? Ishara gani uliona? Uliona nyota? Uliona giza? Uliona mwanga? Tumshangilie Roho Mtakatifu. Tumshangilie Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atawafundisha, atawakumbusha. Hivi wewe unafikiria kuna sehemu unaweza ukaenda Roho Mtakatifu asikuone? Hivi kama kuna siku moja unaweza ukafanya kitu tu hatukuwepo na wewe, ukifika hapa na kwambia wewe kuna 1 2 3 tubu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakuwaje? Roho Mtakatifu ndiye aliyekuona akaleta signal huko. Na pia katika kunionyesha kuna mengine Roho ananionyesha na mengine ambao Roho hawezi kunionyesha. Sasa hata yale ambao sijayaona Roho yaliyaona, Mungu yameyaona. Bwana Yesu asifiwe.
Nakumbuka kitu kimoja, unaweza kuja hata hapa umefanya maovu ni kama pipa 20 maovu yako, lakini Mungu Roho asinipatie signal hata ya moja. Afu kajidai, mimi bingwa, mimi, yani mimi hawezi kuniona, najua tu staili zangu nazofanyaga. Okay, siku Roho atakumbua hapa. Unajua muda mwingine hekima nyingi nao ni zambu, najua. Kuna siku nyingine tu, wakati mwingine Roho akiruhusu tu wale walifikiri kwamba hatuwaone, kuna siku nyingine Roho akiruhusu tu mwache tumwage. Haleluya. Haleluya. Ndio, kuna muda tunatumia hekima na kuna muda mwingine tuache hekima ili watu wapone. Kwani Biblia inasemaje? Kila kitu kiasi. Hekima iliyopitiliza ni nini? Haleluya. Hekima iliyopitiliza ni nini? Wema uliopitiliza ni nini? Bwana Yesu asifiwe. We nani kiongozi wako? Nani anayekukumbusha? Unasubiriaga tu ukumbushwe kila siku, ukijikuta kila kitu unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hata vile tulivyo hapa, Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu akipata nafasi, kuna vitu kanisani hatutakumbushana kuvifanya. Kuna mambo kanisani hatutapata shida kuyafanya. Roho Mtakatifu atakuwa akitukumbusha kila siku kufanya yale mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja ananisikia leo. Haleluya. Sikia, ni kwamba mtu yeyote aliokoka ni haki yake kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Ukisema umeokoka na hujampa Roho Mtakatifu nafasi, bado wewe ni muongo. Unatakiwa uwe umempa Roho Mtakatifu nafasi ili useme umeokoka. Na ukishampa Roho Mtakatifu nafasi, anachukua na wewe nafasi ya kukuongoza. Roho Mtakatifu ni kama lile wingu lilokuwa linaongoza Israeli. Lilikuwa likisimama nao wanasimama. Wingu likitembea nao wanatembea. Sasa Wakristo, watoto wa Mungu wa sasa ambao wamemuelewa Roho Mtakatifu kuliko Roho Mtakatifu anavyojielewa yeye, hata Roho Mtakatifu akisimama wao wanapasua tu. Hata Roho Mtakatifu akimwambia hili usifanye, yeye anafanya tu. Anasema Bwana ishani ruhusu, nilimsikia mwanzo. Naongea vitu vya chini, lakini vitu vya kuyabadilisha maisha yako. Tafikiria ni vitu vya kawaida, ila ni vitu vya kuleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo wewe kama unasema umeokoka, unajua, jisikilize. Je, Roho Mtakatifu ananiongoza? Je, namsikiaga Roho Mtakatifu? Unajua mtu akishaokoka, kuna kitu cha kwanza kinachofanyika. Kuna yule mtu anakaa ndani yake ambaye anaitwa wokovu. Yule mtu anaitwa wokovu akishakaa ndani yako, hatukitaka kunyanyua hii spika uiweke sehemu ambako sipo, tajua huyu anayeseti vyombo atakwazika. Yule mtu anaitwa wokovu anakuambia acha hapo hiyo spika. Ukitaka kuchukua peni ya mtu, yule mtu ambaye anaitwa wokovu atakwambia acha. Ndio maana karama haitutishi, lakini wokovu ndio unaotutisha. Haleluya. Maana kuna watu wengi wataingia motoni wakiwa na karama, lakini mtu aliyeokoka hawezi ingia motoni. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwe na wokovu ndani yetu. Maana zawadi sio tiketi ya kwenda mbinguni, bali tiketi ya kwenda mbinguni ni wokovu. Haleluya. Unajua wokovu hautakuruhusu kuangamia. Wokovu hautakuruhusu kutenda maovu. Wokovu haitakuruhusu kuharibu sifa ya Mungu, lakini wokovu utakusaidia kuileta heshima ya Mungu. Kwa kuingia kanisani sio tiketi ya kwenda mbinguni. Tunaweza tukawa kanisani hapa, waovu wapo hapa. Unaweza ukakata na mtu kwenye kiti hapo, lakini yeye ndiye anakusema vibaya, yeye ndiye anakuchafua, Na wote wako wapi? Kanisani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hata tunapokuwa kanisani tumuombe Mungu tupate wokovu sahihi ndani yetu. Tunaweza tukaja kanisani kabla yule mtu anaitwa wokovu hajaingia ndani yetu, tunapoteza muda bure. Kwa hiyo kanisa hatutakiwi kupoteza muda bure. Tuhakikishe hata ni dakika moja tuwe tumeifanyia kazi mbele ya Mungu. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu nasikia tu anaongea hapo. Sikia, hata siku moja usije ukazani kwamba walio kanisani ndio watu wanatakiwa kuaminiwa. Kuna watu hapo kanisani ukimpa nafasi utalia. Mnafikiria wote wanakaa hapa wanasikiliza tunavyohubiri ndio wanasikia sawa sawa. Kuna mwingine hata tukihubiri hapa akisikia mahubiri yamekuja yamegusa engo moja, hapo mchungaji alijua nitamfuata fulani ataweza kunipa chochote. Watu si wako hivyo makanisani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tukipata nafasi ya kusikiliza Roho Mtakatifu tutapona. Tukipata nafasi ya kumpa Roho Mtakatifu nafasi tutainuka. Lakini kama hatujapata nafasi ya kumpa Roho Mtakatifu, hakika tutapotea. Hatutaweza kufanikiwa. Na wewe hata ukitaka kumfuata mtu, kwenda kumshirikisha mtu jambo, sikiliza Roho Mtakatifu kwanza. Wewe unaropoka ropokaje? Wewe tu kidogo, jamani, unajua kuna A B C D, kuna A ya, hata kama mimi ni pastor ni mchungaji, kabla hujakuja nishirikisha, sikiliza Roho Mtakatifu. Wewe unakuja kujaje? Kwani mimi sio binadamu? Mimi ni malaika. Amini malaika. Tuchukue kiwembe tukuchane na mitu, damu wote zitatoka, damu ya rangi. Tumsikilize Roho. Tumpe Roho Mtakatifu nafasi. Tukimpa Roho Mtakatifu nafasi, kama Wagalatia anavyosema, hatutazimia moyo kamwe. Watu wanapata vikwazo. Unamkuta na mtu amenuna, yupo kanisani, lakini akimwona mwingine amepita mbele ananuna. Unanuna na nini wewe? Si umupe Roho nafasi? Ungempa Roho nafasi wakati wa kuongea, usingeweza kununa. Sasa sikia, wewe unakuja kunipa umbea wako, na mimi umbea wako naupeleka kwingine, alafu naitwa, ukiniona unanuna, lile liliongea mambo yangu, wewe mbona wewe uliniambia? Ungempa Roho Mtakatifu nafasi, usingeweza niambia. Ulivyoniambia na mimi ni mwepesi kama wewe, nikaenda kuongea, na ndio maana umenuna. Kwa hiyo usinune kamwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey. Sasa mimi uliniambia na mimi nimetoa. Sasa naenda napita mbele unanuna. Na mimi nikinuna kwa sababu uliniambia. Wewe unanuna sababu niliongea. Na wewe uliongea sasa. Sasa na mimi nikinuna sababu umeongea na mimi, uliniambia mambo yako. Tununiane sasa. Sasa jifunze kunyamaza, sitapata cha kuongea. Ukiongea na mimi nitapata cha kuongea. Tunatakiwa kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Hatujampa yule Roho Mtakatifu. Acha Roho ashuke ndani ya Hosana. Acha Roho apate nafasi ndani ya Hosana. Roho akitawala Hosana, tutakuwa watu wenye tabasamu, hatutakasirikiana, tutakuwa watu wenye upendo. Haleluya, haleluya, oh haleluya. Woo! Jesus. Roho Mtakatifu pita mahali hapa. Roho Mtakatifu akutawale leo. Akutawale kabisa. Akutawale kabisa. Baada ya hapo, jifunze sasa, andika kwenye moyo wako, kabla sijaongea chochote, nimsikilize Roho Mtakatifu. Hivi unajua ukitaka enda kuongea na Mzee Peter, ukiambia Roho Mtakatifu niongeni na Mzee Peter, kama kwenye yale maneno mna neno litamvunja Mzee Peter moyo, utasikia Roho anakuambia nyamaza. Sasa watu wanajipendekeza, wengine wanajifanya waonekane kuwa wanajua siri nyingi, wengine wanajifanya kuonekana kuwa niko karibu na fulani ndio maana najua mambo yake, na ndio maana wamekuwa karibu kuvunjika moyo.
Lakini ungejifanya hujumu, sikilize Roho Mtakatifu hata katika kushare na mzee Peter, usingepoteza heshima yako. Hivi unajua mzee hapa, mzee Peter hapa ni mtu ambaye sio mwongeaji. Huwezi kujua baya lake na nzuri lake. Haleluya. Kwa hiyo utakutana iwe kijana mdogo anampenda mzee. Kwa sababu gani? Ni mgumu sana kuongea. Unajua unajikuta una heshima, lakini kwa sababu we ni mwongeaji. Wanasema eti kukosa pesa ndio inapoteza heshima. Hapana. Anakataa. Kuongea sana ndio inaopoteza heshima ya mtu. Kwani ni wangapi wana pesa lakini hawaheshimiki? Ni wangapi? Tujifunze kuongea machache. Na kabla hujaongea, sikiliza Roho Mtakatifu. Hata kushare jambo lako, sikiliza Roho Mtakatifu. Sikia, sikwambii usishare na mtu. Kuna mtu kishare naye kitu, unapata ufungulivu moja kwa moja. Ana mawazo kwa ajili ya jambo lako uliloshare naye. Haleluya. Na kuna mtu kishare naye umekwisha. Kuna mtu unaweza kushare naye kitu na kuna mtu huwezi kushare naye kitu. Unajua tunapokuwa hapa tunatakiwa tuheshimiane sisi wote. Kwa sababu gani? Kuna mtu kwenye maisha yake akikwambia barikiwa, umebarikiwa. Kuna mtu akikwambia uinuliwe, umeinuliwa. Na kuna huyu mtu yuko hivyo lakini hajijui. Na kuna mtu akikwambia tu wewe usije kubarikiwa, hutabarikiwa kamwe. Ndio hivyo alivyoumbwa. Kwa hiyo kama tukijifunza kupeana heshima sisi kwa sisi, tutakuwa tunapokea tu maneno mazuri. Haleluya. Tutakuwa tunapokea maneno. Kwa hiyo haya yote tutafanikiwa kwa namna gani kama Roho akipata nafasi? Roho asipopata nafasi, never, hautafika popote. Roho akipata nafasi, utapenya. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukue tafsiri nyingine moja afu tuingie kwenye maombi siku ya leo. Tuwe tumeishia hapo. Haleluya. Roho ana tafsiri ya omniscience. Omniscience maana yake nini? Roho Mtakatifu anajua yote. Sasa kama Yesu aliwaambia atawakumbusha, ni kwamba anajua hata yajayo. Roho anajua. Unajua, tuko hapa, hakuna mtu anajua jioni itakuwaje, lakini Roho anajua. Maana Roho anajua mwanzo wa mtu mpaka mwisho wa mtu. Angalia Warumi anasemaje? Hakuna mtu awezaye kujua aliyomo ndani ya moyo isipokuwa roho ya mtu iliyomo ndani yake, lakini Mungu anajua yote yaliyomo ndani ya nani? Ya mwanadamu. Sasa unapompa Roho Mtakatifu nafasi ndani yako, anatukuka ndani yako kwa ishara ya omniscience, anatukuka ndani yako kwa ishara ya omnipresence, anashukuka ndani yako kwa ishara ya omnipotent. Sasa hebu jiulize, wewe utakuwa mtu wa namna gani? Omnipotent, Roho Mtakatifu anazo nguvu zote. Omnipresence, Roho Mtakatifu yuko mahali pote. Omniscience, anajua yote. Hebu Roho Mtakatifu atakaposimama ndani yako kwa hizi ishara tatu, tuseme tu hizo tatu kwanza. Haujaweka zile ambazo apostol alitufundisha jana, ambao mkuwepo mpitie na nili live ya jana, mtazisikia vizuri. Haleluya. Kwa hiyo unamkutana yeye mwenye nguvu zote, yuko na wewe mahali pote. Asa, kuna watu wanaweza kumruhusu kwenye omnipotent, omniscience wakamwacha.
Omnipresence wakamwacha. Kwa hiyo anatakiwa Roho asimame ndani yako kwa omnipotent, maana yake mwenye nguvu zote, afu asimame ndani yako kwa omnipresence, maana yake atakuwa mahali pote. Kama yuko mahali pote, na maana chochote atakachotaka tokea kwenye maisha yako, ana nguvu ya kupigana nacho. Akisimama ndani yako kwa omniscience, anajua yote, anajua tatizo linaloenda kukupata kwa sababu si anajua yote. Kwa anasimama sasa ndani yako kwa omnipotent, nguvu zote, anaanza pigana na ule ugonjwa unaokuja. Umepeleka CV, alafu watu wanataka kukwepesha, wewe ndio umepita. Akiwa ndani yako kwa omniscience, atajua moja kwa moja kuna watu wanataka kuibadilisha kazi yako. Kwa atainuka kwa omnipotent kupambana na wale wanaoenda fanya nini? Kuipindua kazi yako. Naeleweka hapo? Omnipotent ana nguvu zote. Omnipresence yuko mahali pote. Omniscience anajua yote. Ni kwamba anapotukuka ndani yako kwa omnipotent, anakuwa na nguvu zote. Sasa anahitajika pia kwa omnipresence awe mahali pote, kitu chako kokote kilipo awepo. Naeleweka hapo? Sasa omniscience, chochote cha kwako kilipo, akitokea yoyote anataka kufanya ujanja, yeye anasimama ndani yako kwa omniscience, anajua wanataka fanya nini. Akishajua kuna jambo linataka fanyika, anasimama kwa omnipotent, mwenye nguvu zote, anaanza pindua mipango yao, anaanza pindua mawazo yao. Kwa hiyo tunaona vile Roho Mtakatifu anahitajika, tunaona tunahitajika kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Haleluya. Hivi hapo naeleweka? Narudia tena ili nieleweke. Naongea mambo matatu. Roho Mtakatifu anapotukuka, anapoonekana ndani yako kwa omnipotent, ni mwenye nguvu zote. Ni kwamba nguvu, ni kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo hata wa kusambaratisha hii speaker hapa isionekane, na majifu akayapoteza kabisa, na pasiwe hata yeyote atakayeathirika hapa kwa uharibifu wa hii nini, wa speaker. Hizo ni nguvu zake. Roho Mtakatifu ana tafsiri ya omnipresence, maana yake yuko mahali. Ni kwamba presence ni wakati huu, yani presence. Sasa tunaposema omnipresence ni kwamba yani unaona Roho yeye yuko mahali. Sasa ni kwamba anapotukuka kwa omnipresence ni kwamba anakuwepo mahali pote. Sasa kama yuko mahali pote, ni kwamba wewe ukiwa unakuwa mahali pote unatakiwa uwe na nguvu pia ya kupambana kila kona ulipo. Si ni hivyo? Sasa ili uwe na nguvu ya kupambana kokote uliko, lazima uwe na omnipotent. Sasa ni huyo Roho tu. Na pia lazima ujue anaenda kutokea kwenye mazingira. Haleluya. Sasa anayejua yanaenda kutokea ni yule Roho anaweza kusimama kwa omniscience. Sasa ni hivi, nachotaka ukielewe zaidi ni kwamba wewe unapoishi ni kwamba kuna mahali unatakiwa kwenda. Kuna mtu yuko hapa Tanzania leo. Kuna mtu amezaliwa Tanzania lakini nchi yake ya kuishi sio Tanzania. Kuna mtu amezaliwa Marekani lakini nchi yake ya kuishi sio Marekani. Haleluya. Ndio maana hata Ibrahimu Mungu alimwambia toka uende, kuna nchi nitakao kupeleka, nitakao kuonyesha. Haleluya. Sasa ili uweze kufikia, unajua unaweza ukazaliwa Tanzania, kama nchi yako ya kuishi sio Tanzania, utaishi kwa uchungu, mateso hayataisha. Lakini sasa ili uweze kufanikiwa, lazima Roho asimame ndani yako kwa omnipresence, omnipotent, omniscience. Kule utakakoenda, Roho anajua yote yanayotakiwa kutokea kwenye maisha yako, na akishayajua atasimama kwa omnipotent kukusaidia, kukuwezesha kufanikiwa. Upo kazini, lakini Roho anajua kama kesho unatakiwa kupewa promotion. Roho anajua kama kesho unatakiwa kupandishwa cheo. Sasa wewe unatakiwa mkaribishe sasa kwa omnipotent, muweza yote, Afu kwa omniscience anaijua kama utapandishwa nini cheo. Sasa akishakaa ndani yako ameshajua tayari utapandishwa cheo, anakuja sasa omnipotent, anakuja sasa kufanikisha huko. Kuna watu wameahidiwa kupewa kazi hawajapewa, hawajampa Roho Mtakatifu nafasi. Wewe unakuwa na ndoa, hiyo ndoa ni ya baraka sana, alafu unakuwa naishi kwa maringo, unaongea kwa haleluya. Unatakiwa mpe Roho Mtakatifu nafasi. Unafikiri ndoa zisizokuwa na baraka, shetani akiona ndoa hakuna kitu ataifuatilia? Mahusiano yasipokuwa na faida mbele, shetani atayafuatilia? Hakuna, haiwezekani. Sasa tumpe Roho Mtakatifu nafasi. Roho Mtakatifu tukishampa nafasi, hakika nakwambia utafanikiwa. Sasa ukifika kwa kiwango cha kujua kwamba Roho anahusika mahali pote, na kuona ukiinuliwa, na kuona ukifanikiwa, na kuona ukipiga hatua mpya. Unajua hata watu wakikuvunja moyo, kinachokupa furaha ni Roho Mtakatifu. Hivi unajua kuna wakati watu wanaweza kukatisha tamaa, mwanadamu hata mchungaji asiweze kukufariji. Lazima Roho apate nafasi. Roho akija tu kukufariji, unapokea faraja. Kuna muda unaweza ukajikuta moyo wako ni mzito, hauna amani, una furaha. Hata ukijaribu kugugo mahubiri kwenye YouTube amani haingii, lakini Roho anapopata nafasi ya kupenya, unajikuta ule mzigo umetua, hakuna tena uzito, unajikuta una amani, unajikuta furaha inaanza kuingia, kwa sababu Roho amekuwa anakuwa amepata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki. Simame tu. Sema, Roho Mtakatifu, nisaidie kuingia katika uwepo wako. Roho Mtakatifu, nifundishe kuongea. Sema, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, niongoze kama utakavyo. Tukae kidogo, tukae kidogo. Tukae kidogo, tukae kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Roho Mtakatifu. Kwa nguvu sema, Roho Mtakatifu. Kwa nguvu tena sema, Roho Mtakatifu. Sema tena, Roho Mtakatifu. Sema tena, Roho Mtakatifu. Sema tena, Roho Mtakatifu, nitembelee leo. Sema, Roho Mtakatifu, nitembelee leo. Sema, nguvu za Roho Mtakatifu, nitembelee leo. Kwa sauti sema, Roho Mtakatifu. Kwa sauti tena sema, Roho Mtakatifu. Sema nitembelee leo. Sema nitembelee leo. Sema, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nitembelee leo. Nitembelee leo. Sema, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nitembelee leo. Nitembelee leo. Sema, Roho wa Bwana, nakuhitaji. Piga makofi yako, sema nakuhitaji, Roho wa Bwana. Piga makofi yako, sema nakuhitaji, Roho wa Bwana. Omba. Roho wa Bwana, tunakuhitaji leo. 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 Roho wa Bwana, tunakualika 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 leo. Oh, che te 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 te. Che te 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 te. Roho wa Bwana, tunakualika hapa. Nasikia hapa Roho wa Bwana anaenda pita mahali hapa. Roho wa Bwana nasema anaenda tembelea watoto wake. Anaenda wagusa watoto wake. Ongeza tena hatua ya kumwalika Roho wa Bwana. Nasikia anaenda kukutembelea.
Anaenda kukuinua kimaombi. Naona Roho anakuinua kimaombi. Naona nakupa nguvu ya maombi. Ongeza tena, anaweza kufundisha kumuomba. Roho wa Bwana, ongeza tena maombi. Naona akikuinua kimaombi. Mwalike Roho wa Bwana, mwalike Roho wa Bwana. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Mwalike tena Roho wa Bwana. Nasikia anashuka ndani yako kwa omnipotence, mwenye nguvu zote. Anashuka ndani yako, anashuka ndani yako. Naona Roho akipita juu yako. Oh! Unavomwalika ndivyo anavyoshuka. Unavomwalika ndivyo anavyoshuka. Unavomwalika ndivyo anavyoshuka. Unavomwalika ndivyo anavyoshuka. Leo Roho atashuka ndani yako. Unavomwalika ndivyo anavyoshuka. Oh, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Fungua moyo wako, mwalike. Woo! Naona Roho atapita juu yako leo. Sikia, nasikia neema ya Roho Mtakatifu ikipita kwa watu hapa leo. Na jinsi unavyomwalika Roho, naona anapita kwako. Alafu anapita kwako kiwango ambacho hutaweza kuzuia. Anasema anaenda kujidhihirisha. Sikia, yuko nasema hivi, kuna watu wameanza kumuelewa Roho Mtakatifu kupitia mahubiri. Sasa wewe ambao umeanza kumuelewa, ameniambia hivi, anaenda pita kwako. Sema, Roho Mtakatifu, nipo tayari, moyo wangu ni wazi. Hebu kaa dakika moja, mtafakari tu Roho Mtakatifu kwanza. Nitaomba ukimya tu kwa kila kitu. Go deeper. Go deeper. Jaribu kuzama. Tafakari Roho. Tafakari. Tafakari. Toa mawazo yako. Mawazo yako yaache. Mtafakari tu Roho. Naona kuna vile anaanza jidhihirisha taratibu ndani yako. Kuna matumaini anaanza kukupa. Kuna hisia mpya anaanza kuileta ndani